Si taasub. Hii siyo taasub kwa huyu mwana wa chuoni aliyekashifiwa, la, si taasub. Hii ni qaida muqarrara muttafaqun alaiha, kwamba mtu akimjeruhi au akimkashifu mwana wa chuoni wa sunna, hii ni taan fi sunna yenyewe. Hii si kwamba taasub kwa huyu mwana wa chuoni, la hasha. Ndugu zangu wanafunzi, jambo hili au msingi huu wa pili kwamba taan fi ahli sunna ni ta'nun fi sunnati allati yahmilunaha, kuwakashifu watu wa sunna ni kuikashifu sunna wanaoibeba, kwa sababu unapomkashifu mwana wa chuoni tayari umeikashifu sunna, kwa sababu sunna haichukuliwi na watu ambao wana kashfa. Sunna haichukuliwi na watu ambao wana taan, wana jarh kwa watu wengine. Kwa lazima kuwatetea ahlu sunna kwa sababu ya kuitetea sunna yenyewe. Ukiwatetea ahlu sunna ndio umeitetea sunna ambayo wanaibeba hawa ahlu sunna. Kwa nini watu wanamkashifu Sheikh Rabi hafidhahullah? Kwa nini? Kwa nini watu wanamkashifu sana, na hususan hizbiyun? Kwa nini wanamkashifu? Ni kwa sababu ya jarh yake kubwa, na kwa sababu ya jinsi anavyovumbua uhizbi wao wale mahizbi. Sheikh Rabi hafidhahullah anawajulia vizuri hawa mahizbi, bali na kujua mbinu zao na kujua dhalalati zao na tawam zao na kuzibainisha kwa watu. Sasa hapa ndipo wanapomchukia hizbiyun Sheikh Rabi hafidhahullah. Kwa hiyo anapokashifiwa Sheikh Rabi, ujue kwamba sunna inataka kukashifiwa, lazima kumtetea, na si yeye wala si taasub ya Sheikh Rabi, ni mwanachuoni yoyote wa sunna. Kwa nini wanawakashifu? Kwa sababu wanavumbua uhizbi wao na dhalalati zao. Kwa ni wajibu kwetu, tunawajibika kuwatetea maulamaa wa sunna na tunawajibika kuwapenda kwa ajili ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali al-Halabi anatunga rasail za kuwakashifu ahlus sunna. Ali al-Halabi anatunga rasail za kashfa kwa ahlus sunna, hususan Sheikh Rabi hafidhahullah. Sasa unapomtetea Sheikh Rabi, si kwamba ni taasub kwamba unampendelea yeye peke yake, la, ni kwamba unaitetea sunna. Kwa hiyo kaida hii lazima wanafunzi waijue, lazima wanafunzi waifahamu, lazima wanafunzi waitekeleze kaida hii ya kwamba kuwakashifu maulamaa wa sunna ni kuikashifu sunna. Ni lazima salafiyin wawatetee ulamaa sunna, kwani kuwatetea ni kuitetea sunna. Salafiyin wawatetee ulamaa sunna, kwani kuwatetea ni kuitetea sunna. Salafiyin wawatetee ulamaa sunna.